Mungu akubariki sana mpendwa. Wacha tuende kwenye awamu ya pili na kipindi cha kulala salama mpendwa. Nikuletee injili kama dakika kama 15 hapa, ikizidi sana 20 mpendwa, kama takriban ya dakika 20, na Mungu atakubariki sana na atakutendea mema. Huo wimbo nimemalizia kukuguzia, unasema kunayo nguvu ndani ya Yesu. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko 16 kuanzia mstari wa 15, Biblia inasema enendeni duniani mwote, mwende mkahubiri injili ili muwafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Tena Biblia inasema hapo chini kwenye mstari wa 16, Biblia inasema hizi ishara zitafuatana na wale wote ambao watamwamini Kristo. Watawekea wagonjwa mikono na wagonjwa watapona katika jina la Yesu. Watakanyanga nguvu zote za yule adui. Biblia inasema ya kwamba hata wakipewa kitu chenye sumu hakitawadhuru, kwa sababu wao ni wana wa Mungu, na hakuna silaha iliyopangwa kinyume na watu wa Mungu inaweza ikafaulu. Ndio maana Biblia iko wazi mpendwa, wale wote waliookoka wakapokea Roho Mtakatifu wana nguvu na mamlaka ya kutenda miujiza. Na Biblia inasema sio wachungaji peke yao walio na uwezo wa kuwekea wagonjwa mikono wapone. Hapana, Biblia inasema ni kila muumini. Ukimwamini Yesu leo, upokee Roho Mtakatifu, una nguvu ya kuwekea mtoto wako mikono, uliitie jina la Yesu na yeye apate uponyaji wake. Biblia inasema hata ukipewa kitu chenye sumu hakitakudhuru, utakuwa salama mpendwa. Even if you are given poison. Poison ni kitu chenye sumu. Yesu anasema nitakulinda na yote duniani. Hapa ndipo ambapo watu wengi hawaelewi. Lakini ukitaka kuishi maisha mema mpendwa, wacha nikwambie kitu. Lazima umpate Yesu katika maisha yako ili upate nguvu na mamlaka. Ukitamka kitu kinakuwa na nguvu. Ukitamkia kitu maneno inakuwa. Maana kuna nguvu katika ulimi mpendwa, kwa wale wote walio ndani ya Yesu. Sio watu ambao wako nje ya Yesu, hapana. Wale ambao tayari wameokoka, wakaoshwa kwa damu ya mwana kondoo, wakapata Roho Mtakatifu wa Mungu, hao ndio wana power, ndio wana nguvu mpendwa. Na Biblia inasema ya kwamba katika hizi nguvu zao hazitawaondokea mpaka mwisho wa dunia. Maana katika safari hii Mungu ameamua kuweka ufalme wake katika dunia ambao utazidi falme zote katika dunia na hautaisha mpaka tufike hata mwisho wa dunia. Hakuna utawala mwingine utakaoinuka zaidi ya utawala wa Mungu, hakuna. Ukisoma kwenye kitabu cha Daniel utaona Daniel alionyeshwa wanyama wanne. Wale wanasomaga vitabu vya unabii wanaelewa. Daniel alionyeshwa wanyama wanne. Mnyama wa kwanza simba, mnyama wa pili dubu, mnyama wa tatu alikuwa ni chita ama ni leopard. Mnyama wa nne ndiye alikuwa mnyama wa kutisha. Alikuwa na meno ya chuma, anakanyanga na kuvunja kila kitu. Hawa wanyama wote wanne ni tawala nne za dunia kubwa ambazo zimeshawahi kutokea katika dunia. Tawala ya kwanza ilikuwa ya Babeli ambayo inaitwa Babylon, Babylonian Empire. Ilikuwa na mkubwa wake alikuwa anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza ndiye alichoma hekalu takatifu, aliwasha kiberiti akaichoma ikawa majivu. Hekalu ya kwanza iliyojengwa na King Solomon aliichoma ikachomeka, na akachukua vitu akapeleka mpaka Babeli.
Alafu tena akawashika Waisraeli, akawashika mateka, akawapeleka mpaka Israeli. Na ndio maana unamwona Daniel akiwa katika Babeli anatupwa kwenye tundu la simba. Mungu anafunga makanwa ya simba, simba hawezi kumla Daniel, akatoka akiwa salama katika Babeli, sio Israeli. Utawala wa pili ulikuwa unaitwa Medo Persia. Ule ulikuwa na mtawala alikuwa anaitwa Cyrus ama Dario. Nitakuguzia wimbo wake kidogo hapa. Na huu utawala ulikuwa mkubwa, ulikuwa unatawala dunia nzima. Utawala wa tatu ulikuwa wa Giriki, nao pia ulitawala dunia nzima. Utawala wa nne ambao ndio ulikuwa wa kutisha ni utawala wa Kirumi, ambao wakati Yesu alikuja alipata Roman Empire ikiwa inatawala. Yaani Roman Empire ilikuwa na wafalme walikuwa wanafanya kazi chini yao, wale walikuwa wanaitwa puppet kings, yaani wafalme wanaoongozwa na falme ya Kirumi, na hao ndio waliomsulubisha Yesu. Watu kama Herode. Unajua, ukisoma ndani ya Biblia kuna mtawala mmoja katika Israeli anafahamika sana, alikuwa anaitwa Herode. Na Herode katika Biblia kuna Herode watatu, sio Herode mmoja peke yake, kuna Herode watatu. Herode wa kwanza, hakuna Herode ambaye hakufanya mauaji, hakuna Herode ambaye hakufanya maajabu. Wote maherode watatu walikuwa Israeli na walifanya maajabu na waliua. Herode wa kwanza ni yule ambaye wakati Yesu alipozaliwa na wakati aliposikia ati mfalme amezaliwa, Biblia inasema alitaka kumuua Yesu. Na kwa sababu Yesu Mungu alimhamisha akampeleka mpaka Misri, aliagiza watoto wote wa miaka 2 na iliyopungua wauawe katika ile miji ya Bethlehem. Wacha nikuambie, watoto wa miaka 2 na iliyopungua waliuawa na Herode. Alikuwa anaitwa Herode Mkubwa. Wakati alipoua watoto hao wa miaka 2 na iliyopungua, Biblia inasema baadaye alikuja akakufa. Na wakati alipokufa aliachia mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Herode Antipa. Huyu Herode Antipa ndiye alikuwa amenyang'anya ndugu yake Filipo mke wake. Na ndio unaona Yohana Mbatizaji anamwendea Herode Antipa, anamwambia umefanya kitendo kibaya kunyang'anya ndugu yako mke wake akiwa hai. Huyu ndiye Herode aliyemkata kichwa Yohana Mbatizaji kwa msumeno. Alikuwa anaitwa Herode Antipa. Hakuna Herode ambaye hakuua. Herode wote watatu ndani ya Biblia waliua, tena mauaji ya kinyama. Soma ndani ya Biblia utaelewa hayo mambo mpendwa. Huyu alikuwa anaitwa Herode Antipa, alimkata Yohana Mbatizaji kichwa. Na wakati alipomkata kichwa alikaa kidogo akakufa. Wakati alipokufa alimwachia mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Herode Agripa. Huyu ni Herode wa tatu sasa. Kuna Herode mkubwa ambaye aliua watoto wa miaka 2 na iliyopungua. Akaachia mtoto wake ambaye wakati alipokufa akaachia mtoto wake ambaye anaitwa Herode Antipa. Huyu ndiye aliyekata Yohana Mbatizaji kichwa. Herode pia alikuwa anaitwa Herode Antipa, ni mtoto wa yule Herode mkubwa. Herode wa tatu ni mjukuu wa yule Herode mkubwa, anaitwa Herode Agripa. Soma ndani ya Biblia mpendwa, utaelewa hayo. Unajua ni kwa sababu usomi Biblia ndio maana huelewi, lakini ukisoma Biblia vizuri utaelewa. Herode Agripa alikuja wakati mitume walikuwa wanahubiri Injili kwenye miji na vijiji. Alikuja akamshika Marko, akamshika mtume akamuua kwa upanga. Alafu tena akamkamata Petro akamweka ndani, akitarajia kumuua kama vile aliua mtume mwingine.
Biblia inasema, hapo ndipo Biblia inasema Mungu alituma malaika akakuja akafungua milango ya gereza, akamtoa Petro akamweka huru. Huyo ndiye mtu wa kwanza ambaye Biblia inasema alitolewa jela na malaika. Yule alikuwa anatawala wakati huo alikuwa anaitwa Herode Agripa. Sasa Herode Agripa alikuwa anataka kuua mitume. Biblia inasema wakati mmoja alienda kwenye mkutano, na wakati alienda kwenye mkutano alienda akaanza kujivuna, akionyesha vile amefanya mambo makubwa. Biblia inasema akiwa amekaa kwenye jukwaa, malaika alimpiga. Akiwa amekaa kwenye jukwaa akiongea, alipigwa na malaika akakuliwa na wadudu katika mwili wake mwenyewe, akaanguka hapo akakufa. Maherode wakaishia hapo. Alikuliwa na wadudu wa mwili wake wakammaliza kabisa, akakufia hapo. Wacha nikwambie mpendwa, Biblia inasema baada ya utawala huu wa Kirumi, Mungu atasimamisha utawala wake ambao hautaisha mpaka mwisho. Ndio utawala wa Mungu uliowekwa na Yesu Mwokozi. Ndio tunasemaga ufalme wa Mungu, huo ndio unatawala saa hii, na hakuna utawala mwingine katika dunia ambao utatawala dunia nzima. Ule umebaki sasa ni utawala wa Yesu mpaka mwisho wa dunia, huo ndio utabaki. Ndio maana Mungu ametupa mamlaka ili tutawale pamoja naye. Sisi ni watawala katika ufalme huu. Na unajua ufalme unatawaliwa kiroho. Wewe unaonaga mambo yakifanyika kimwili, lakini hujui kiroho kunafanyikaga nini. Biblia inasema wakitamka kitu kinakuwa. Maana ni mfalme na ni ufalme wa Mungu unatawala kwa wakati huu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 4, Biblia inasema wale walio ndani ya Yesu watatawala pamoja na Yesu miaka 1000. Soma hapo kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 4. Uone vile Mungu anasema watatawala pamoja na Yesu miaka 1000. Hicho kipindi ndicho hicho kipindi ya kwamba tunatawala na Yesu mpaka mwisho wa dunia, mpaka Yesu arudi. Na ndio maana Mungu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho 10 mstari wa 3, sikiliza maneno haya. Biblia inasema Mungu ametupa mamlaka ya kuteka mawazo na fikra za wanadamu ili zipate kumtii Mungu. Ametupa nguvu ya kuangusha kila ngome ambaye inakwenda kinyume na Mungu. Ametupa nguvu ya kupambana na kila elimu inayopingana na Mungu Baba. Yaani utawala tumeshaupata ukiwa wote tunatawala pamoja na Yesu katika dunia. Yaani aliye mfalme wetu anaitwa Yesu. Na huu utawala utaendelea mpaka mwisho wa dunia. Kuna utawala mwingine utakaotawala dunia. Wale watu wanafikiria tu watu wa dunia nzima wataungana ili kuwe na utawala wa dunia, haitakuwa milele. Utawala wa Yesu ndio upo na utaendelea mpaka mwisho wa dunia. Na tutaendelea kutawala pamoja na Yesu hii dunia mpendwa, mpaka dunia ishe. Ndio maana Biblia inasema tumepewa mamlaka ya kuteka mawazo na fikra za wanadamu ili zipate kumtii Mungu. Unajua maana yake? Acha nikueleze kidogo maana yake mpendwa. Kuteka mawazo na fikra za wanadamu ili zipate kumtii Mungu. Unaweza ukawa unasafiri ndani ya matatu na unataka usafiri salama. Unajua kwenye barabara nyingi mapepo yana kiu ya damu kwa sababu ya maajali. Na ndio maana huwa na washauri wa Kristo waliookoka kweli. Ukiingia ndani ya gari mpendwa, usinyamaze mpendwa. Piga magoti, omba. Hata kama sio magoti utakayopiga, inamisha uso, Omba kwa ajili ya usalama wako na usalama wa wale mliobebwa pamoja nao. Na maombi utakayoomba ni haya. Kitu cha kwanza, uteke mawazo na fikra za dereva ili zipate kumtii Yesu. Maana wacha nikwambie mpendwa, yule dereva anaweza akawa hayuko sawa. Kuna wengine wamelala usiku kucha, hajalala, usingizi unamlemea, nako barabarani bado anaendesha gari. Wewe unafikiri nani atakayemdhibiti kwenye barabara usiposhika na usipokamata mawazo na fikra zake ili apate kuendesha gari vizuri sawa sawa na mapenzi ya Mungu? Yaani unataka gari, unataka dereva na kila kitu mpendwa. Maana tunatawala pamoja na Yesu ndani ya dunia hii mpendwa. Na ndio maana ukitawala namna hiyo, ukikaa ndani ya gari namna hiyo, hakuna accident hata moja itakayotokea. Maana tunatawala pamoja na Yesu katika dunia. Na dunia yote inamtii Kristo. Maana yeye ndiye mtawala na yeye ndiye mfalme. Anatawala dunia nzima. Ndio maana unatakiwa kushika mawazo na akili za dereva anayeendesha gari ili zipate kumtii Yesu, ili mpate kufika salama. Ndio. Hata ukiangalia kwenye haya magari utaona wanakuwaga wameweka stika mahali. Wanakuambia dereva si mimi, wanakuambia dereva ni nani? Ni Yesu. Maana wajiamini, wanajua Yesu asipokuwepo hakuna usalama wowote ndani ya hiyo gari. Angalia kwenye gari nyingi utaona. Ende kwenye gari dogo mpendwa, hizi dogo, gari dogo. Hapa juu kuna kioo inaitagwa the driving mirror hapa. Utaona wengi wanakuaga wamening'iniza kamsalaba ya Yesu hapo. Angalia gari nyingi kwenye hapa kwenye driving mirror iko hapa hivi. Wanaweka kamsalaba hapa. Maana yake ni kusema ya kwamba yeye pasipo Yesu hawezi. Kwa hivyo lazima ujue kutumia mamlaka yako ukishaokoka. Na kama haujaokoka, okoka leo upate mamlaka, utawale na utawale na maisha yako. Ndio maana Biblia inasema ukiwa mgonjwa, tamka katika jina la Yesu na pepo la ugonjwa litatoka, na likishatoka utakuwa mzima. Kwa nini? Wewe ni mtawala pamoja na Kristo. Waona nguvu ya kufukuza mapepo ya magonjwa ndani ya watu. Hata ukipata mtoto wako yuko mgonjwa, wekea mkono, liitie jina la Yesu, sema pepo la ugonjwa litoke na litahama, mtoto atakuwa salama. Kwa nini? Biblia inasema kila muumini amepewa mamlaka ya kuwekea wagonjwa mikono na kuliitia jina la Yesu ili wapate uponyaji. Yesu ametupa mamlaka hayo. Na ndio maana nimekuletea injili mpendwa, ili ukaelewe ya kwamba utawala ulioko sasa ni utawala wa Yesu. Na ukitaka kutawala pamoja naye lazima uingie ndani yake. Yaani kwa kifupi, uzaliwe mara ya pili, upokee mamlaka ya Kristo ili upate kutawala pamoja naye, ili maisha yako ipate kuwa salama. Wacha nikwambie, hii dunia haina usalama wowote. Usipotawala pamoja na Yesu, kuna mapepo hapa kwenye anga yanayotea roho yako. Usiku yana shida yakizunguka kwenye nyumba yako. Usipokuwa na nguvu ya Kristo, ya damu yake, wakati unapopiga magoti, unaomba, unafunga mapepo, unakaa salama, hakuna usalama utakaopata ndani ya nyumba. Ndio maana Biblia inasema tufuniko kwa damu ya Yesu, damu inenayo mema na amani. Maana pesa za dunia haziwezi kukukinga kinga kamili. Haiwezi kupa kinga kamili. Aliye na kinga kamili anaitwa Bwana Yesu. Maana alishinda yote. Alishinda kifo na akashinda ulimwengu wa mauti, mahali ambapo waganga wanaendaga kutafuta nguvu yao. Waganga wengi wanaendaga kwenye makaburi kwenda kutafuta nguvu za uganga wao. Lakini Yesu alishinda kifo na akashinda ulimwengu wa mauti, mahali ambapo waganga wanakwenda kutafuta nguvu zao.
Yesu alishinda yote. Ndio maana ukimpokea leo unakuwa juu. Biblia inasema hakuna silaha itakayopangwa kinyume chako. There is no weapon formed against the people of God shall prosper. Never in Jesus' name. Kuna nguvu inayokuweza mpendwa ya giza. Hata ukirogwa hakuna uchawi. Kwa nini? Damu imekufunika kabisa. Ndio maana tunakaaga na tunatembeaga kifua mbele, maana tunajua tuna usalama, malaika wanatuzunguka. Biblia kila siku inatuambia usiogope, mimi niko pamoja nawe. Kila siku Yesu ananiambia niko pamoja nawe, usiogope, na mimi sitaogopa. Kwa nini? Kwa sababu malaika wananizunguka na Yesu yuko pamoja nami, na utawala wake hauishi, anatawala dunia nzima na mbinguni na chini ya nchi. Kuna mahali ambapo hatawali, hata chini ya bahari anatawala, kila mahali ameshakabidhiwa vyote. Sasa mimi nakaa nikiwa salama mpendwa, na hakuna utawala mwingine utakao kuja uzidi utawala wa Yesu, maana ameshinda kifo na akashinda ulimwengu wa mauti. Yaani kwa Kiingereza inakuwa hivi, labda ni rahisi. He conquered death and the world of the dead. Yaani ulimwengu wa mauti, mahali ambapo waganga, wachawi, washirikina wanaenda kutafuta nguvu zao. Alishinda hiyo nguvu zao, maana alishinda ulimwengu wa mauti. Alienda mpaka mahali watu walikuwa roho zao zinaenda, akaenda akachukua funguo. Soma kwenye kitabu cha Kolosai 2 uone jinsi Yesu alivyokwenda kwenye ulimwengu wa waliokufa akamnyang'anya shetani funguo. Sasa funguo ako nazo. Acha nikwambie mpendwa, ukitaka kukaa salama katika hii dunia, kaa ndani ya Yesu. Yesu ndiye peke yake anaweza akakusaidia. Shetani hana uwezo juu ya watu waliookoka. Shetani hana uwezo juu ya watu waliofunikwa kwa damu ya Yesu. Hata watumie uchawi, hata ndugu yako aende kwa mganga aseme nataka kumtoa ndugu yangu, haiwezekani, maana kunayo nguvu inakulinda ukiwa ndani ya Yesu. Zaliwa mara ya pili mpendwa, maisha yako ipate kuwa salama, maana hii dunia haina huruma, haina huruma mpendwa. Hii dunia hii usipokaa vizuri ndani ya Yesu kuna shida. Kipanda kwenye gari shida, huwezi kufika salama. Lakini ukiwa ndani ya Yesu, ukiingia kwenye gari uifunikize kwa damu ya Yesu, hakuna pepo litaweza kukaribia hilo gari. Ukishashika mawazo na fikra za dereva anayeendesha gari, uzikabidhi mikononi mwa Bwana Yesu, useme mapenzi yake yafanyike, let your will be done. Wacha nikwambie mpendwa, hiyo gari itaenda salama na ufike salama na urudi salama, na hakuna jambo lolote baya litakapotokea hapo, maana umeshashika mateka kila maeneo na uko salama mpendwa. Kwa nini? Hizo nguvu tunakabidhiwa na Bwana Yesu. He conquered death. Biblia inasema ukimwamini Yesu ujapokufa utaishi. Ndio maana kuna maisha baada ya kifo. Na Yesu hakuachii katika dunia hii, hata ukifa yuko na wewe. Roho yako ikinyakuliwa yuko na wewe. Wacha watu wa dunia wanakuachia pale kaburini. Urafiki wa mwanadamu ni wa kaburini. Anasema wacha tumpe the last respect. Mnaachana hapo. Lakini Yesu hamuachani hapo. Hata ukifa yuko pamoja nawe. Ukienda mbele za Mungu yuko pamoja nawe, na yeye ndiye hakimu. Ndio maana nampenda Yesu. Ndio maana nilikubali aniokoe mpendwa. Kwa sababu nini? Kwa sababu yeye ndiye kila kitu. Ukiwa ndani ya Yesu uko salama. Na yeye ndiye mwokozi mpendwa. Na kuokoka ni lazima kama unataka kwenda mbinguni. Kuokoka ni lazima. Kama hutaki kwenda mbinguni, wewe kataa kuokoka tu. Na kuokoka sio ombi, hapana, it's a command.
Soma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30. Biblia inasema zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama haoni dhambi za wanadamu. Lakini sasa anawaagiza watu wote watubu, maana kuna siku ameweka ya kuwahukumu wanadamu wote. There is a day of judgment which has been prepared by God himself to judge each and every human being. Atahukumu kila mmoja sawasawa na matendo yake. Mungu anaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Ukienda kwenye kitabu cha Ezekiel 33 mstari wa 11, Biblia inasema Mungu hafurahii kifo cha mtu mwenye dhambi, bali anataka mtu mwenye dhambi agairi, aache dhambi zake, atubu ili akapata kuoshwa awe safi. Ukienda kwenye kitabu cha Ezekiel 18 mstari wa 4, hapo ndipo penye maneno mpendwa. Biblia inasema kila roho ya mwanadamu ni mali ya Mungu. Roho ya baba ni mali ya Mungu. Roho ya mtoto ni mali ya Mungu. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Ujue namna hiyo mpendwa. Lakini ile roho ambayo imeoshwa ikawa safi haitakufa milele, itakuwa na uzima wa milele. Lakini roho itendayo dhambi itakufa. Ezekiel 18 mstari wa 4. Nenda kasome mpendwa. Hii Biblia ukipenda soma kila siku mpendwa, utapata ufahamu mkubwa wa Mungu na Mungu akupende. Hii Biblia unatakiwa uisome leo, kesho, kesho kutwa, kila siku ukiamka unaamka nayo, unalala nayo. Hii maana mimi nimeisoma na ninaishi nayo, na sio mara ya kwanza. Watu wengi huwa wanadanganywa na shetani ati ukisoma hii Biblia ukimaliza utakuwa mwenda wazimu. Huo ni uongo wa shetani mpendwa, usidanganyike. Hii Biblia ukisoma, shetani anajua utamuelewa, ndio maana nakuzuia usisome. Unaweza ukasoma novels, ma volumes ya vitabu, lakini usichoke. Lakini Biblia ukishika unasinzia, maana shetani hataki umjue ule ujanja wake. Hii Biblia ukisoma huwezi kuwa mwenda wazimu, hapana. Utakuwa na hekima ya Mungu. Hii Biblia ukisoma, mimi nimeisoma sio mara ya kwanza na sio mara ya pili na sio mara ya tatu. Ninasoma from page 1 up to the last page. Maandiko yote yako hapa. Kama kweli mtu akisoma akimaliza anakuwa mwenda wazimu, mimi singekuwa mwenda wazimu. Wewe niangalie vizuri, mwenda wazimu anakaa kama mimi. Am I a mad person really? Huo ni uongo wa shetani mpendwa. Ukisoma hii Biblia unajifahamu na unamfahamu shetani na ujanja wake. Ndio maana nazuia mpendwa. Ukisoma vizuri utapita kwenye daraja nyingine katika maisha na utapata nguvu ya aina yake. Hata ugonjwa mwenyewe unakuogopa ukipita. Hii magonjwa unaonaga inaitwa kansa, magonjwa ambayo ikitajwa watu wanaanza kutetemeka, inakuonea kwa mbali, inahepa. Maana watu waliookoka kweli hawezi patwa na magonjwa kama hayo. Hiyo sio sehemu ya watu waliookoka kweli, hapana. Hiyo ni magonjwa ya watu waliomkataa Yesu wakakataa kuokoka. Hao ndio wanapatwa na magonjwa kama hayo. Lakini ukiokoka kweli, ugonjwa unakuogopa, unauliza utajishikilia wapi? Kwani kuna Mungu, kwa Mungu kuna magonjwa? Hamna. Ukiokoka vizuri, magonjwa kansa, ukimwi, Ebola, ile korona ilikuwa haiwezi karibia watu wa Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi, nenda kasome habari ya korona sasa. Zaburi 91 mstari wa 8 inasema haitakaribia hata hema yako, hata haitakaribia familia yako, hata haitakuguza wewe, itapita mbali. Nenda kasome.
Unajua korona iliogopewa sana, watu wakaogopa wakakaa kwenye manyumba. Wahubiri wakaamua asihubiri. Mimi nilihubiri miaka yote. Mimi hakuna siku nilikaa Sunday moja peke yake ndio sikuhubiri. Lakini hizi zingine zote, hiyo miaka yote ya korona nilihubiri yote. Na sikuhubiri na barakoa mpendwa, hapana. Maana uasi kwa Mungu unaleta madhara na magonjwa. Lakini ukimtii Mungu unakaa maisha mazuri na Mungu anakupenda na unakaa salama na magonjwa yote. Biblia inasema, ukisoma kwenye Biblia, nikienda kumalizia, kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati, hicho kitabu kinaitwa Deuteronomy chapter 28. Hapo ndipo imezungumza vizuri habari ya baraka na laana na habari ya haya magonjwa unayoyaona katika dunia. Magonjwa kama ukimwi, magonjwa kama corona, magonjwa kama kansa, yote imetajwa pale. Utaenda kuyaona pale. Kama ugonjwa kama kansa na yale magonjwa kama ukimwi yametajwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 61 na 62. Ukienda kwenye 58 magonjwa mengine mpendwa. Hiyo yote utapata kuisoma pale. Magonjwa ambayo ni ya kudumu sana yasiyokuwa na tiba. Hata mengine ambayo haijatajwa ndani ya Biblia mpendwa, imezungumzwa pale. Kwa hiyo haya yote yamezungumzwa ndani ya Biblia na Biblia ikasema wazi ya kwamba ni ya wale ambao wamemkataa Yesu. Hiyo ndio magonjwa yao. Lakini ukiwa ndani ya Yesu utalindwa usiku na mchana, hakuna magonjwa kama hayo itakupata, itapita pembeni, itaenda. Kwa nini? Tunatawala pamoja na Yesu, na utawala huu haututoki mpaka tumekufa. Maana Yesu ndiye mtawala sahihi, anatawala dunia yote, anatawala mawazo na fikra za wanadamu, anatawala falme, anatawala anga, anatawala kila kitu, na ufalme wake unadumu leo na hata milele. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika kila njia. Unapotafakari hiyo maneno mpendwa, meditate that one and it will help you. Takusaidia mpendwa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, akutendee mema, maana naona usiku unaingia. Mungu akitupa nafasi siku ya Jumapili tutaanza mapema kidogo na uje mapema ili tupate kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo mahali popote ulipo, Mungu akubariki sana, akutendee mema na uinamishe kichwa chako tumshukuru Bwana ili tupate kumalizia na tuombe. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya maana utukufu wa jina lako Bwana. Bwana nasema ni asante kwa ajili ya wapendwa wote ambao wanasikiliza leo. Neno lako limewapitia Bwana kwenye mioyo yao. Bwana nashukuru Bwana katika kila jambo. Tena Bwana Yesu ninakusihi kwa neema yako, neno lako liloingia ndani ya mioyo ya watu wako, watembelee wote kwa zamu, kizungumzia kila mmoja kwa wakati wake, ili Bwana Yesu upate kuwaokoa wale ambao hawajaokoka na wale tayari wamekwisha okoka. Bwana Yesu upate kuwatia nguvu, ili wale waliookoka wakazidi kupata nguvu katika imani na wakaupata uzima ulio wa kweli. Bwana kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana, na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen, amen, amen. Haleluya. Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika kila njia. Hata kama nimezidi sana, lakini Mungu akubariki sana. Kwa hiyo nataka nimalizie hapo, lakini sijaondoka kabisa. Nitakuombea mara ya maombi ya mwisho ndio tumalizie kabisa, lakini nitakuguzia nyimbo kama mbili tatu, na Mungu akubariki sana. Na ikiwa ni mapenzi ya Mungu tukusanyike tena hapa siku ya Jumapili. Kitu ninaamini ni kimoja, tutaendelea kulisifu na kuliinua jina lake, na ataendelea kutenda mambo makubwa na ya ajabu katika maisha yetu. Na wacha nikwambie mpendwa, kuokoka sio kuwa mshamba. Wacha nikwambie ukweli. Watu wengi wanafikiri nikiokoka nitakuwa mshamba. Yaani you will be primitive. Sio ukweli. Sio ukweli. Huo ni uongo wa shetani. Ukiokoka ndio unachanuka na unajielewa. Unajua nilikuwa kwenye kifungo na nimefunguliwa na niko huru.
Kutokuokoka ndio kuwa mshamba, maana unakaa kwenye gereza miaka yote. Ndio nikakueleza hapo awali, nikakwambia unaweza ukafikiri hauko gerezani. Wewe unaona uko raia lakini umefungwa. Na ukitaka kuamini, kama unavutaga sigara na imekuingia kabisa, sema leo sitakunywa tena, sitavuta tena. Uone vile utateswa na hiyo sigara. Utaamka ukiwa umekaa hivi, umezubaa, watu wanakuuliza kuna nini, kumbe ni sigara hujavuta. Uko kwenye kifungo, ndio utajua umefungwa na minyororo na shetani akaenda na funguo. Utajaribu kula peremende, haiishi ile kiu, haiishi. Utateswa, ndio utajua ulikuwa kwenye kifungo. Na hiyo kifungo huwezi toka mpaka umpe Yesu maisha. Wale watu wanakunywaga kanusu asubuhi, wale wakutoaga lock, anakimbia pale, amepiga kona na sikio akienda kuchukua kanusu, maana anatetemeka hivi, hawezi fanya kazi. Unasikia anaitisha kakuota, utafikiri ako na familia, anasema kakuota kanyama, kumbe ni kuota ya pombe. Mama pima, nipimie. Analia, anabebelezea mtu pesa jamani, na haja kula, haja kunywa chai, hajafanya chochote, nyumba amelala nje kama gari. Alafu tena anabebelezea mama pima pesa, nipe kakuota. Just imagine. Umelala nje, umepigwa na ubu, huja kunywa hata chai, alafu unabebelezea mama pima na pesa. Hiyo ni akili gani mpendwa? Uwe ni mfungwa, umefungwa na shetani akaenda na funguo. Wewe unakaa gerezani miaka yote, anakuambia utakufia hapo, atakuulia hapo. Na yule naye mama pima anaendelea kununua maploti na kununua magari, anaendelea kuendelea. Wewe hata sturu huna, unalalaga nje kama gari. Hata kitanda huna, unalalaga nje. Alafu unambebelezea pesa. Jamani, maisha hayo utaishi mpaka lini? Una hata nyumba. Unampa mtu pesa, ananunua ploti, anajenga nyumba, analala ndani, watoto wake wanasoma, wewe hata mke huna, utoto huna. Ndio utajua ulifungwa zamani, ulifungwa na shetani akaenda na funguo. Tafuta Bwana Yesu akufungue. Utaenda kubebelezea mtu pesa tena. Utakula ushibe upate nguvu ya kufanya kazi. Hiyo ndio tunasema kuchanuka. Haleluya. Mungu akubariki sana, akutendee mema. Sitaki kuendelea sana maana naona usiku umeendelea. Kama ulikuwa unahitaji maombi na ukaribisha mpendwa. Tunafanyaga maombi, unapata kufunguliwa. Na unaweza ukafunguliwa kwenye hiyo kifungo mpendwa. Inawezekana. It is possible. Hiyo kifungo ya pombe inawezekana, vifungo vyote vinawezekana. Unaweza ukafunguliwa hiyo minyororo. Na Yesu yupo ili apate kukufungua. Ili ukipata pesa ikusaidie uweze kulipa nyumba, ulale mahali pazuri. Uweze kwenda kwenye hoteli, uitishe chakula cha maana, ukule, ikusaidie mwili. Sasa wewe unakunywaga maji kama lilieta. Yaani mwili wako ni kama lilieta, ni maji tu, maji. Mwili umeisha. Jamani, hayo ni maisha gani mpendwa? What kind of life is that? Mungu akuhurumie sana, akusaidie ili upate kubadilika. Kwa hiyo Mungu akuhurumie na akutendee kwa wema. Wacha nikuguzie wimbo mmoja hapa na Mungu atakubariki sana.